Huko Arusha, mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua wawekezaji wanaochochea migogoro ya kati ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Ngorongoro na kusababisha uvunjifu wa amani pamoja na kuzorota kwa shughuli za maendeleo. Gambo ametoa kauli hiyo katika ziara yake wilayani Ngorongoro inayolenga kutatua migogoro ya pori tengefu lenye ukubwa wa kilomita za mraba 15,000, ambapo wamekutana na wadau mbalimbali ikiwemo wawekezaji, wafugaji pamoja na viongozi wa kiserikali. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Baadhi ya wawekezaji, wafugaji pamoja na viongozi wa serikali wakiwa katika mkutano wa pamoja kujadili namna ya kutafuta ufumbuzi wa migogoro ya pori tengefu katika tarafa ya Loliondo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema serikali itawaondoa wawekezaji wanaochochea migogoro na kuwagombanisha wananchi na serikali, jambo ambalo halitafumbiwa macho.
Kuna baadhi ya watu na hasa wengine ni miongoni mwa wawekezaji ambao wamekuwa wanakubali kuwachanganya wananchi, wamekuwa wanakubali kutumia waandishi wa habari ili kuifanya Ngorongoro isitawalike. Mimi nataka niseme kwamba sisi kama serikali hatuwezi kutishiwa nyao. Sisi tutakwenda kusimamia maslahi mapana ya wananchi wetu, tutakwenda kusimamia maslahi mapana ya hifadhi yetu, na kama tukiona imefika wakati tuchague kati ya mwekezaji na wananchi, it is obvious tutachagua mwananchi, kwa sababu sote tuko kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu.
Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashid Taka amesema wako baadhi ya watu wanaonufaika na migogoro hiyo, hivyo kumalizika kwa migogoro hiyo kutaleta manufaa kwa wananchi wengi kuliko kunufaisha kundi la watu wachache.
Pengine katika mgogoro huu niseme wapo watu wanaonufaika wako nje kabisa, ndio hawa. Lakini tuseme basi na wao tuwatie njaa, tumalize mgogoro huu, wakatafute kazi nyingine fanya, wakatafute mambo mengine.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mifugo, kilimo na uvuvi ambaye pia ni mbunge wa Ngorongoro William Olenasha na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Lekuleza wamesema utatuzi wa mgogoro huo utasaidia kuepusha migogoro ya kimaslahi na kuchochea.
Suluhu inapatikana pale kila mmoja atakapokubali kuachia kidogo, kutengeneza hali ambayo lose a little, win a little. Kila mmoja akiamua kushikilia msimamo wake aliokuwa nao kabla hajaja kwenye kikao, hakutapatikana suluhu, kwa sababu hiyo ndio hali iliyokuwa inaendelea.
Jambo hili limechukua muda mrefu sana. Mawaziri wote walioingia wizara hii, Wizara ya Mali Asili, wote wamekuja kushughulikia jambo hili, na wakuu wa mikoa wote waliopita katika mkoa huu wa Arusha walijaribu jambo hili.
Mkuu wa mkoa ameanza ziara yake katika wilaya ya Ngorongoro katika juhudi za kutatua migogoro ya pori tengefu katika wilaya hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.